Na kama review kawaida bas. Mungu mwenye kubariki wa watazamaji wote, asante sana ewe Mwenyezi Mungu. Ministry ako mikononi mwake Mr. Michael King. Amini usiamini kubwa wa sasa hivi, ikiwa ni wakati wina basi alikuwa anajipanga moja kwa moja kuhakikisha kwamba na kuiti ile kesi yake Mr. Badi haitaenda popote pale, lakini anastukia kabisa kabisa wakati na ambapo anajiokota baada ya kudungwa mashindano na akina Vivian. Minister, umelalaje? Habari ya kuamuka. Minister of Justice, namna gani? Habari yako? Amini usiamini, sasa akaweza kuelewa ni noma, kwa sababu kumbe anasikia tu sauti, amewekewa mwangaza upande wa pili na haoni haswa ni nani mwenye na babasi anamuongelesha, huku akisikia sauti ikimuonesha namna gani. Wewe ukiwa Minister of Justice, amini usiamini, unageuka kuweza kufanya justice sio justice upande wa pili hapa Korea. Na kwa hivyo
옷을 갈아입으려 해도
hapa kuna maneno mawili matatu nataka tuweze kumake sure kwamba na kweti tutaongea mimi na wewe. Wewe mwenyewe kumbe ni muuaji. Doraga u. No doraga. Nimeua nani? Kuja kuniambia mimi ni muuaji, ni muuaji kitu gani? Wala ongeza mwangaza kiasi kwamba wa sasa hivi hata Mike akikaribia upande wa pili, minister hawezi akaona ni nani. Kaoneshwa, unauliza uliua nani? Ama umeua nani? Mimi naitwa Choi Kangta, mtoi wake Choi Hailiong. Kai. Kwani huyu mtu si mtu alikufa 25 years ago. Sasa kwa nini unakuja kutuambia hii mambo? Kamuonesha mlimuua. Na mimi unaona hapa ni kijanake. Sasa minister kusikia vile alianza kujitetea. Akadai nitafanya chochote unachokitaka. Lakini tafadhali. Tafadhali spare my life. Nĩngwĩka ũrĩa wothe ũkwenda, nitakuja kufanya kila kitu nataka, lakini kwa sasa tafadhali niambie chenye unataka nitafanya. Oi, ndũkanjũrage. Kuwa minister ni tabu sana, aki usiniue.
당신이 추악한
Akaoneshwa faili yako ya hapo awali naijua vizuri tena zaidi, na mambo yenye basi mkafanya mkiwa wanne, na mimi ndio niliweza kuua Chairman Kang Taiho. Umefikiwa. Okay, tafadhali usiniue, wewe niambie tu nataka nifanye nini. Akaoneshwa kwa sasa hii kesi yake Kabadi uhakikishe hautaingilia, na Kabadi lazima asimame mbele ya bao, lazima justice ipatikane, la sivyo tutaonana, na unajua tukionana itakuwa kama venye niliweza kuonesha Kang Tai Ho upande wa Hawaii. Sasa walimchukua wakamleta kwa street minister. Elewa ni minister mtazamaji, kama for example ukutane na Kipchumba Murkomen akiwa amelala pale Uhuru Park Disheni na story kama hii hivi, ama akiwa amelala Waiyaki Way. Sasa minister baada ya kuletwa hapa ni wakati anajiokota, kashindwa kaida ile ku kwani nililala wapi? Haya haya, kuangalia kaona kwa street. Naelewa watu wanajua, for example, watu wanajua Murkomen, watu wanajua Murkomen. Sasa wakaanza kuona hey, ina Murkomen, ona Murkomen venye anakaa leo, na ukicheki nguo zenye amevalishwa anakaa kajokopai na ni minister wa justice, kisha akaleta Wadiga. Hai, huyu ni nani anakaa Murkomen? Haya, huyu ni nani anakaa Murkomen? Haya, nani huyu? Watu wake wakafika. Minister, minister huyu. Nani analeta minister kwa street? Oi, ndaira gĩtĩ-inĩ. Hai, kitabu gani? Kitabu gani? Kitabia gani? Oi, Mwathani. Oi, Jesu. Oi, oi. Kisha pale kwa kiti akapata kuna statement ya biashara chafu amekuwa akifanya, corruption amekuwa akifanya tangia mwaka wa 208. Kai gũkũ nĩ gũthira, gũkũ nĩ gũthira, haki ya Mungu ilikuisha noyo. Oi Ngai, ni A Man Called God, sehemu ikiwa ni ya NM mtazamaji, nyuma ya mic ni wako Jack DJ Jack, kijana legendary hatari. Sasa kama kuna mtu haguziki ni mzee. Ah, nikibuda unaogopa nini na minister ako side yetu? Minister ako side yetu kitu gani? Milioni 800, milioni 800 ulichukua ukaenda kupeana.
Hapana, ni kutengeneza faida. Buda zinakuonesha kumbe this time round ati oh nini zikutengeneza pesa kama buda kama mwana. Tumia. Kama ingiaciarĩte tauro ndĩgiragia nayo. Huu ni mwana ama ni nini? Wakati huo huo, ripoti ikaletwa na view. Minister hapatikani. Alivanish. Oh? Na ndio tunatarajia kwa sababu kumbe nimeletewa warrant ya kukamatwa na polisi. Baba, tukajete, tukajete. Kiyo. Mwana huyu. Sasa angalia mashida zenye zinakuja. Kama minister hatapatikana unaenda Kamiti. Pole. Na minister Lee, kwa nini ana vanish wakati na ambapo namuhitaji? Okay, wacha niende nikaongea na Michael kuhusu biashara basi. Nione kama tutapata ka kitu. Na wewe uongee na minister Lee, mwambie Kamiti si kuzuri. Mzee akabaki akijaribu kupiga simu lakini minister hashiki. Na wakati alikuwa amebabwa na akina Michael alioneshwa hii story usijaribu kuongea na yoyote na ufanye exactly venye ambavyo tunakuambia, manake umedai tusamehe maisha yako na utafanya venye tutakwambia.
내가
Side the other nako Michael, mtazamaji, nilikuonesha licha ya kwamba Nakuiti anataka revenge, anajua mali ya hii familia ni pesa walipata through blood money, waliua familia ndio waweze kutajirika. Sasa hii mali Michael anatafuta venye na ambavyo basi itaweza kutoka kwa hii familia sana sana iweze kuenda kwa wanyonge ama hii familia ifilisike. Sasa uliweza kuona akiambia Jaming aende kwa babake amuoneshe apatiwe kampuni moja na apatiwe ile foundation. Sasa hapa Michael anataka kwa ile foundation Jaming aweze kuweka mamilioni ya pesa, na ile mamilioni ya pesa inawekwa inatoka kwa kampuni ya babake.
남자들끼리 할 얘기 있으니
Nilikuwa naomba sister yangu aondoke kidogo tuongee biashara.
가긴 어딜 가.
Haya, kwani mimi si hata mimi naweza nikaongea biashara? Wewe biashara na wanawake. Wewe kwenda kidogo sister. Kumbe Badi amesikia kuna bilioni 2 Michael anataka kuweza kuwekelea pale Jeju Golf Club. Na sasa huo mradi uko na pesa mingi sana. Ndaiguire wina bilioni 2. Michael akamuonesha ndio. Na kwa nini usipatie kampuni yetu? Kuonesha already kuna dili yetu na nyinyi ya milioni 800. Ah, icio ti njiganu, hizo hazitoshi, si tuweke hata kwa hii dili ya hizi bilioni 2.
제가 팁을 하나 드릴까요?
Lakini akaonyeshwa mwenye hii stori zote ni Vivian, na ninaweza nikakuonesha tip ya venye na ambavyo unaweza kuongea na Vivian msikizane. Okay, niambie naweza nikafanya nini basi tusikizane na Vivian. Akaonyesha wakati na ambapo mnaongea biashara usifanye kitu kingine, uconcentrate na maneno yenye na basi mnaongea. Ikiwa ni biashara ni biashara, ikifika ni mapenzi ni mapenzi.
비비안한테 들었는데 저
Lakini Vivian aliniambia mko na interest na Jeju Golf Club na kuna mradi wa bilioni 2.
뭐 장
Sasa nilikuwa nauliza si mweke hapa kwetu tuwekeze pamoja.
장 사장님, 혹시나 해서 말인데 무슨 일이 있어도 기자한테 손을 대서
Lakini Michael akageuza story akamuonesha, wacha nikuambie kitu kingine kabla tufike pale kwa biashara. Ikifika ni biashara, mimi sitakagi biashara yenye basi iko na tashwishwi. Kwa hivyo badi kuna kitu utakuja kufanya mambo na watu kama vile wanaripota kuharakisha watu, hiyo uachane. Uachane na mambo na wanaripota. Elewa Michael anasema vile kwa sababu ya jibu. Ah, nitajaribu sana. Akaonyesha ukitaka biashara vizuri, kwanza usisumbuane na wanaripota. Andũ acio no makuanike. Hawa watu wanaweza wakakuanika, so hiyo uangalie sana kama unataka tufanye biashara. Jipo pena yetagi aliweza kupatiwa namba ya simu na mwenzetu Mr. Michael King. Amekuwa akijaribu kupiga haingii. Leo ni kiu, kwani alinipatia namba fake? Nini baya na huyu mtu? Mamake amekuwa akiangalia mienendo ya bintie, anaona bintie kuna jambo linamsumbua.
전화 절대 안 받고.
Kamuuliza ni nani huyu ashikii binti yangu simu? Ni kimundu kihau. Ti kimundu. Jamaa ako hapo tu. Na alinipea namba. Najaribu kupiga haingii. Nikandacheka ina tuindo, ina thuti, ina ngari. Sasa mam, ni nini bana wewe unaangalia tu mali. Ni kama uko nayo.
Niko nayo mimi si ni lady lady. Ah, achana na hiyo story. Mamake anapenda basi mtu ako na doo. Mzee na yeye hatulii. Kijanake ako takriban kupeleka upande wa pili Kamiti. Mwenye tu anaweza akasaidia ni Minister of Justice, Minister Lee. Na Minister Lee hapatikani. Jaribu kupiga mawasiliano, Minister Lee hapatikani.
아, 이 장관. 아.
Anawacha tu voicemail. Ah, Minister okay. Okay, tigarĩirie ndũgũ ũguo. Okay, ukipata nilikuwa nakupigia nipigie. Tuongee mawili matatu. Nimekuwa nikikutafuta sikupati. Hebu huyu eku. Wakati namuhitaji kwani yako wapi? Asi?
아, 황 장군 나야.
Akaibidi apigie General Huang.
아니 그
General Huang Dwalsol. Akamuonesha simpati Minister Lee.
근데 이게 왜 이러는지 모르겠네.
Na sijui ni nini katendeka.
나란 일 하다 보면 바빠서 친구 전화 못 받을 수도
Kaonesha bibi ako busy.
아니, 보게 만들어준 게 누군데?
Busy nini? Busy nini? Na mimi kijana wangu kumbe anapelekwa jela. Eh? Kijana wangu ako anapelekwa jela na minister kuwe busy. Busy kitu gani?
참.
Eh? Tebu uliza Uyun kama amemuona. Uliza kijana wako huu kama amemuona. Kaonesha ni wakati wangu wa kukunywa dawa. Achana na kijana wangu wewe.
있을 시간 없어.
Kaza ngoja ni meze dawa hapa.
거?
나 지금 약 먹을 시간이네.
Kwa heri ya kuonana. Na akakata simu. Sasa chairman akaanza kuona haya, haya. Ikifika mtu ako na goli, mabeshte wanamkatia hadi simu. Igakore. Jana anakata simu ya. Hey, mtu agĩa gathĩna kanini ũguo mũkamwĩheta. Kwani marafiki wanakuwaga namna gani? Yeah? Sasa juu kijana wangu amekodolewa macho na Kamiti.
나 중대한 일이 있어서 며칠 못 들어가. 그런 줄 알고.
Ah, minister ndio huyu mtazamaji. Alikuja kuonesha watu wake namna gani. Ile story ikatendeka ya kulala kwa street. Hiyo story msijaribu kuongea na yeyote. Nisiwahi isikia. Hey, ni kuru. Yaani mimi ni minister na mtu ananikamata na ananipeleka mahali anataka alafu ninalala kwa street. Minister Mukimba. Hey. Na nakumbuka venye alioneshwa. According to the law, lazima Kabadi aingie Kamiti. Usijaribu kutwist sheria hata kidogo kwa favor yake Kabadi. Lakini minister nakumbuka wale ni mabeshti zake. Kadeno resiria ni wewe. Mimi ni minister. Nafikia mimi ni nani? Sitafanya venye unataka. Acha nipigie chairman. Fikia mimi ni rika yako. Kapigia chairman.
아,
Hiya, minister.
지금 어딨어?
Umekuwa wapi? Na kumbe alikuwa ameonywa kupigia chairman na kuwasiliana na wale wazee wengine wawili. Kabla hata amalizane, simu ya Michael ikafika.
예.
장영 회장하고 연락해서
Kaoneshwa Minister Lee, naona unaongea na chairman. Kai, kai, wanyonera ku, umenionea wapi? Kaoneshwa nilikwambia ukipumua naona, ukiblink naona, ukikohoa naona, naona. Kai.
법원을 좋아하시는군.
Kwani unanionea wapi? Nadhani anaonewa kwa dirisha. Funga zile dirisha. Akaoneshwa kwa kukeuka sheria. Tulikuwa tumedai hautaongea na wale wazee. Lazima nitakuadhibu. Kaka nako kala nengera thimu niki. Eh? Chairman akaanza kuona kuna jambo aliyedefiti.
할게. 지금 바로 할게. 근데 그것만 처리하면 내 비자금 리스트 원본 파기해주는 거지?
좋아.
Minister akaonyeshwa kwa makosa ya kufanya ujinga wa kuongea na chairman, na nikuonesha usiongee na wale wasee, general ama chairman, lazima nitakutia adabu. Kai, yaani huyu mtu ananiona kila mahali, nikijaribu kufanya kitu ananiona. Akaona sasa apige simu, akaita Department of Justice,
영비공설 자
akadai mimi naitwa Minister Lee, natoa orders Kabadi akamatwe na awekwe ndani haraka upesi. Amedai haraka upesi, mtazamaji, yule minister. Kumbe Badi naye anaamini hakuna mtu anaweza akaguza. Hey. Wakati huo huo Detective Somiso. Okay, habari ya kawaida nuleta kabuda.
Naomba uandamane na sisi eh? Aende wapi? Mko na kotoda. Ino niwe. Kai. Na nima munene, munene, munene. Hii ni kotoda. Kuda, ndũrĩ wona kotoda. Hujawahi ona kotoda? Shida hapo ukisema ndio hii. E, polisi. Unasikiaga mimi ni mtoto wa chairman. Na mtoto wa chairman hapa kunaga chauni, ni kama mnataka kunipeleke twendeni, twendeni. Kwani ni kwenda alafu nitoke, twende. Tutithigamu ni haria borithi ĩrĩ. Kinadai ati kuja ni niuoneshe polisi iko wapi. Akaletwa hadi kwa kituo.
건설의 시공 잔금을 치렀네요. 8억.
Akaonyeshwa kuna milioni 800 yenye ulitumia kublackmail watu. Unakopesha mtu kisha unaweka interest ikiwa juu, akikataa kulipa unamfanyia madhambi. Jamaa akakataa, akadai hapana, hizo pesa zilikuwa za mjengo. Niki huyu kwani huyu ajui mjengo? Akaonyeshwa this, kwa mjengo kuna invoices, ulinunua chuma, ulinunua mawe, ulinunua simiti, hakuna kitu inaoneshana. Yes, ni milioni tu 800 ziko pale, lakini hakuna kitu inaoneshana ziliingia namna gani. Umekuwa ukiblackmail watu.
건설은 주둥아리로 건물 짓나?
Sasa ukifika kotini ndio utajua. Oh. Tiriri, thigari, wacha tuongee kitu mzuri ya mjui. Mnajua ni nani mnasema ati mtapeleka kotini? Kwanza mimi sifai kuwa hapa hata dakika 2. Tufanye hivi, tuseme tu nilikuwa nimekuja kuona kituo na kuwasalimia. Mwache tu mimi niende. Manake ile simu itapigwa hapa. Hayo. Mogote wira. Haya! Okay, unafikiria tunacheza eh? We. Kairitu. Tupoteza kazi. Ile simu itapigwa hapa na minister. Hujawaiona wewe, hebu abia partner yako hapa. Na tusisumbuane, ni wakati wa kwenda nyumbani. Tuseme tu nilikuwa nimekuja kuona kituo na kuwasalimia. Haya, haya kijana, tunakwenda wapi? So miso akajaba kadai. Sasa hata atawekwa pigu.
왜요?
We. Si tumesema nilikuwa nimekuja kuona kituo. Ha? Hii story ishie hapa ama mkufe. Mukukua hii. Inyui. Takufa vibaya sana. Koguo mureke thi tukaria ringi. Ha, wacha kidogo eh. Ambia huyu dem, ambia huyu dem. Manza kadai mimi si dem, mimi ni afisa wa polisi. Weka ye pigu. Haya. Sasa hapa ndipo Badia alikuja kuona haya, wewe unacheza na mimi eh. Haya haya haya. Ujui zile simu zitapigwa hapa. Mundu nitamfute wira. Huyu dem kai kai. Haya sawa, sawa. Okay. Ni kama unisikii. Kasichana. Kasichana, simu zitapigwa. Piga hata wewe. Na ngoja zipigwe, si ndio hiyo simu? Shida hapo ukiniambia zitapigwa. Maka iwe nduri hali uri we. Nafikia mimi naweza nikaenda Kamiti. Eh? Ha, ndui ndi wau. Ujui mimi ni mtoto wa nani? Ujui, ujui. Aisru. Na ikawa ndivyo hivyo basi mtazamaji. Aya, naye manzi wetu Jaming manzi ashaanza kuona kuingia mambo na biashara ni tamu sana sana. Akiwa kwa biashara atakuwa akipata nafasi ya kuweza kuongea na Michael venye na ambavyo basi anataka. Naye Michael anajua namna gani through huyu binti kuna pesa mingi tena zaidi ataweza kuzitoa aziweke kwa foundation, foundation ya kusaidia watu.
놈들한테 후원금 땡겨와서 불쌍한 사람들 나눠주고 예술인들 지원해주면 되는 줄 알았는데 할 일이 너무 많아.
Lakini manzi anauliza mbona tusapoti watu na hakuna faida iko hapo. Michael akamuonesha hiyo sana sana kampuni huwa zina support watu kwa sababu ya kuwa na jina mzuri huko nje. Watu wanasifu kampuni yenyu, venye inasifiwa ndivyo na ambavyo kumbe inapata customer. Kai, mbona siku anajua hivyo, aki ndio nakupenda. Koi.
어, 마이클?
Ngoja kidogo.
한 가지 더.
Alafu kitu kingine moja.
재단을 키우기 위해선
In order to grow this foundation, lazima uongeze pesa kutoka kwa babako, kwa kampuni ya babako.
사업별로 펀드를
Ah, hiyo haina shida. Mi najua tu kutisha babangu. Babangu nikimwambia A, anasema B. So si worry my dear. Sawa. Ndio ujue nakupenda, nitafanya exactly kila kitu utakuwa ukiniambia. Alafu akaonyesha lazima uende kwa interview na wanahabari, udai ya kwamba nakuti yes, utakuwa ukitenga pesa za kusaidia foundation. Ah, hiyo sio kitu my dear, hiyo ni kitu nitaweza. Oh, kwani uone mimi nakupenda. Oh.
Michael akajua Orande sawa sawa. Sasa waliita wanahabari.
오늘 인터뷰는 장미 대표님만.
로즈 파운데이션 운영에 직접 뛰어드신 배경이 궁금한데요.
이 남자 때문이에요. 세계를 이끌어갈 기업들이 얼마나 사회공헌에 이바지했는가. 킹 이사님께서 조언해 주셨거든요.
Manze kadai manake ama sababu tosha ya kuweza kumake sure kwamba Nakueti nataka kujiunga na hii foundation ni huyu mwanaume. Huyu mwanaume alifungua macho na akanionyesha, oh yes, hii kitu inafaa.
흘러들어갈 것이다.
오빠인 용비그룹의 장호 사장님은 현재 입건된 상태죠? 정말 배당금 명목의 시공비를 취했습니까?
질문지 이외의 내용은 언급하지 않는 게 매너 아닌가요?
불쾌하네. 인터뷰 그만하겠어요. 가요, 마이클.
Alright. Kuna mwanaripota mmoja alikuja kumuuliza, sasa unataka kujifanya mzuri na brother yako already tunasikia anapelekwa Kamiti. Eh? Si ni kujifanya hii familia yenu ni mbaya. Sasa kabazi kalikazika sana. Kakuta babake akamuonesha, mimi brother yangu amenikasirisha sana. Kaulizo nikieka. Imagine anaenda kukamatwa wakati mimi naenda kwa interview. Sasa wanaripota wananiambia sisi familia yetu ni mbaya, ati kumbe tunajifanya wazuri, brother yangu ni gaidi amekamatwa. Ni kilimu.
아빠 자꾸 이런 식이면
Baba, mimi ikiendelea hivi mimi sitaki kusikia. Ujue Michael ameniambia tufanye biashara, mimi sitaki kusikia ati Michael.
무슨 소리야?
Kila kitu hapo utakuwa ukiniambia Michael. Si ndio baba, Michael amedai tufanye biashara na mimi niko tayari kufanya chochote. Michael ni kama kamungu kangu. Huh?
그러니까 아빠도
So daddy, lazima hata unjue venye utanipatia pesa. Ati pesa? Pesa za nini? Na unasikia saa hii venye kimeumana. Mimi nataka kuweka pesa kwa foundation manze. Daddy we uoni. Mzee akashindwa kaenda aciarire ciana ng'ombe atia. Uchukue mabilioni ya pesa uweke kwa foundation. Ni murani na haki, mnataka nikufe. Mnataka nikufe. Aya, majumbani kwa kina ripota, kumbuke mzee Mr. Dewbook Dukbo anaishi ara za Nyezi. Sasa alikuja akadai, haya, kwani nimetaibu vizuri aje? Ni wakati mnakula, tafuta sahani nyingine. Mama akashindwa ati tafuta sahani nyingine. Tafuta sahani nyingine. Niki nina wakairĩtu, acha niwekewe kachakula kidogo. Na niguo cianunga wega. Oh, nani huyu amepika? Sasa mama anashindwa, mimi ni landlady, itakuwaje tena nitakuwa kikula kwangu? We wacha mam, chakula mtu anyimanagi chakula. Wakati huo huo, Manzi alikuwa nadhani anapigiwa simu na nani? Na Michael akapigiwa simu na Awu. Kaonyeshwa nataka tupatane.
이따가?
Manzi akadai later.
알았어.
Maybe jioni hivi tutakuja kupatana, lakini kwa sasa niko manyumbani.
선배?
Ni ule jamaa alikuwa amekuja hapa kukuulizia ndio. Mama akadai huyo jamaa ni mzuri sana. Wacha nikuambie ile suti alikuwa amevaa. Alafu saa, alafu haircut. Kama huyo jamaa anakuita huyo jamaa ako fiti. Mimi naweza taka mkuja na yeye. Manzi akadai hapana, ni best tu.
근데
이봐요, 홍 선생님.
이 알았어. 입 다물고 조용히 먹고 나갈게요.
Alright.
이거
Kumbe nako kwa department ya Central Intelligence Service wadozi wameelewa kabisa kabisa. Peter Penn ako Korea. Peter Penn alimuua Kantai Ho. Peter Penn alilipua ofisi, alilipua dinga lake ukilipenda basi chairman, na Peter Penn alikuwa amemkidnap minister. Sasa hii ni mambo yote imetendeka upande wa Korea. Alilipua ofisi, akalipua muti, na sasa alikuwa amembaba minister. Kwa hivyo wadosi upande wa pili CIS wanadai Mr. Wu, hii kazi ni uweze kuiangalia, hii kesi ni uweze kuiangalia proper, la sivyo tutafute mtu mwingine. Peter Penn yaonekana kabisa kabisa kwa upande wa pili ukipenda hapa Korea. Na sasa akiwa Korea, serikali ya Korea haiwezi kukubali mambo kama haya yaweze kuendelea. Na kwa hivyo Mr. Wu, wewe ndio unaongoza hizi operation, lazima ufanye vile unless unataka sasa kusimamishwa kazi. Hey. Jamaa kajua ni noma. Licha ya kwamba Nakueti anafanya hii kazi sana sana na hii kesi anaifuata kwa sababu ya mambo na babake na wale wazee watatu.
25년 전에 해외 입양된 기록이 남.
Lakini kuna information ako nayo. Amekuwa akichunguza ile kesi ya 25 years ago.
Na wakati na ambapo amekuwa akichunguza, alikuja kuweza kuelewa kuna kijana mwenye na babasi aliweza kuponea kwa ile familia iliweza kuuawa 25 years ago. Alikuwa anatambulikana kwa jina la Choi Kanta. Choi Kanta baada ya kuokolewa aliweza kupata msamaria mwema mwenye na basi aliweza kumpeleka hadi upande wa pili United States, na huko akalelewa. Hakuna kitu ingine ila basi inajulikana kuhusu Choi Kanta aliyekuwa mtoto wake Choi Hailong, mzee aliyeweza kuuawa 25 years ago. Sasa hapa huu anateremka na hesabu, anadai Choi Kanta yule mtoto aliweza kuokolewa, huenda wako na connection na Peter Pen, huenda wanafanya kazi pamoja. Manake wenye na babasi walikuwa kwa ile kesi ya 25 years ago, ndo wenye na babasi wanaguzwa na Peter Pen, na hakuna mwingine anaweza fufua ile kesi ila tu mtoto wake Choi Hailong mwenye aliuawa 25 years ago. Sasa mwana CIS alitaka kujua
우리 오빠 얘기라면 그만둬. 안 그래도 아빠랑 한 번.
sana sana kuhusu Michael, manake anaona huyu Michael na yeye ai mudu huyo, ikifika ni wanawake anachukua kila demu, ikifika ni farasi anachukua farasi mzuri. Sasa alikuja kuuliza biashara inaendeleaje na Michael King.
너 마이클 킹에 대해서
Unajuaje Michael King? Manake wamechunguza vile vile, wana CIS si wajinga, wamechunguza kuhusu Michael King, hakuna details zozote zake.
그런 게 왜 궁금하지, 정보국에서?
Manza kamuuliza wana CIS, mbona wanataka kushughulika na Michael King? Huwa kadai hata babangu anataka kuingia kwa hii biashara. Ha, sasa unataka kuachana na kazi ya CIS uingie kwa biashara, si ndio? That's why unachunguza Michael. Michele tu nitakwambia Michael ni chali mzuri. Ikifika ni biashara namba moja. Ikifika ni mapenzi ni mtu wangu. So hakuna kitu ingine naweza nikakwambia. Michael is amazing. Kwanza mi nampenda sana. Imagine huyo ni mwanaume na nusu. Wewe unasemanga wewe ni mwanaume? Hiyo. Unajua unaongea na polisi.
그렇게 생각할까?
Kauliza una venye una feel kuhusu Michael. Michael ana feel hivyo kukuhusu. Kumbe naye mazi wetu Jipombe amekuwa akipiga simu ya Michael haingii, lakini anajua ofisi kwa kina Michael ni wapi. Sasa nataka kujibiwa. Okay, huyu jamaa ataniambia kama alinipea namba ikaeka kwa simu. Wacha niingie huku. Alikuja hadi kwa ofisi kakuta secretary, already secretary anamjua manake anajua Troublemaker amefika. Ndio huyu Troublemaker. Miss secretary ni aje poa. Vivian hayuko, uwezi ukamuona leo, so rudi tu. Kadai sitaki kuona Vivian.
오늘은 비비안 캐슬 대표님 말고 마이클 킹 이사님만.
Mimi nataka kuona Michael King, director mwenyewe. Sawa, mwambie niko hapa ama niende kwake direct. Lakini kwenda kutoka Vivian. Wathiĩ kũ Nyakang'a? Koi, kwani unaniitaga hivyo? Mimi si Nyakang'a. Kwenda kabisa. Michael huwezi ukamuona. Wakati huo huo Michael akamuona. Kakuja. Vivian. Kwa nini unamwambia siwezi nikamuona na kuna mahali tulikuwa tunaenda naye na umechelewa kidogo Jimbo be? Nimechelewa tu na 50 seconds.
늦었는데요?
Okay. Twende. Kumbe kuna biashara walikuwa wafanye.
미팅.
Michael, tulikuwa na biashara na mkutano. Michael akadai mkutano na biashara inaweza ikagoja. Vivian aliumwa. Koma Nyakang'a mwana ripota. Yaani Michael anasimamisha shughuli zote waende na huyu mwanamke. Kwani huyu mwanamke ni nani? Asi vile vile kumbe mwanaripota amekuwa akitafuta Michael kwa sababu kuna kitu anataka kujua. Alikuja akatoa simu akamuonesha cheki. Wakati ulikuja kutuokolea pale kwa junkyard na ukadai nisiwahi sema ni wewe ulituokolea. Kwa gazeti ulipigwa picha ukiwa basi kwa biashara ya golf. Na hiyo time yenye na basi ulipigwa picha ukiwa kwa hii biashara tulikuwa na wewe. Kakwenda Michael.
인생 심심하지 않겠어.
Kwani unafanya biashara namna gani? Kwani kuna Michael mwingine? Kwa sababu tulikuwa na wewe na kwa gazeti inaonekana hiyo gidhaa ulikuwa kwa golf. Haya, wakati huo basi naye huu akampigia simu Kilibeda Jimbo Be, akamuonesha tulikuwa tunaongea tutapatana gidhaa ingine.
알겠어요. 오늘 식당에 안 들어가
Saa hii siwezi kupatikana kidogo, tutaongea saa ingine. Akaonyeshwa saa ingine na hata minister alikuwa amebabo. Hiyo ni ripoti mzuri. We, unanifuata ama unaenda wapi? Ila sasa naanza kusikia kuna ripoti ingine kutoka kwake huu, akaona niende na huu ama niende na huyu jamaa, lakini akaona Michael na bamba. Vibe ya Michael inakuanga poa. Kwa hivyo heri kuvuta Michael although kubwa sasa hivi nilikuwa nimemwahidi Mr. Wu tutapatana. Alright. Sasa kamanza kalianza kuona. Umesikia ile simu nimepigiwa? Ni simu ya maana. Badi amebabwa, minister alikuwa amebabwa, na unaniambia tu twende. Badala uache niende nikachukua hiyo report. Mimi ni reporter. Kaonesha holera. Kwani kila siku ni kazi. Eh? Utakuwa ukitafutia kwa jua na unakaa tu kwa jua. Sometimes mtu huwaga anaenda kando kidogo, unajienjoy.
일은 안 하거든요. 근데 그쪽은 대역까지 내세우면서 일을 해야 하니 말이에요. 뭐 어쨌든 당신이 원하는 대로 알리바이는 생긴 거네요. 어때요? 미팅은 대역한테 맡겨두고 나랑 머리 식히러 갈래요? 아니 그렇잖아요. 그쪽에 장호 사장 시대도 못 가게 끌고 왔으니 그래야 공평하죠. 안 그래요? 마이클은 미국에서 자라서 이런 데 안 와봤죠? 여기 되게 재밌어요. 먹을 것도 많고 할 것도 많아요. 내가 구경시켜줄게요. 선배! 어? 뭐라고? 아, 맞다! 아, 선배 어쩌지? 나 지금 인천에 와 있는데.
인천은 왜?
저희 선배.
Huu anazidi kujaribu kumpigia manzi wetu. Anamuonesha nimegoja venye tulikuwa tumeahidiana tutaonana. Lakini manzi anamuonesha hapana, tutaonana baadaye. Aya, kumbe Jimbobe wako na Michael. Na hapa nako Jaming kanadai venye na ambavyo kumbe wanapendana na Michael. Sawa, tunasikizana. Juu Michael hayuko leo, tunaweza enda tukakule kitu pamoja. Either lunch, tunaweza enda tukakule pamoja. Juu leo Michael hayuko, angekuwa hatugeenda. Haya. Sawa sawa. Side the other naye Michael, Santa Sono pale mtaani kabisa kabisa. Wanaingia kwa hoteli, wanakula pamoja basi. Manza namuuliza, wewe ni tajiri sana, kwa nini uingie kwa hoteli kama hii? Tukamake. Bora kunapikwa. Mimi siingiage hoteli. Chenye uwaga niko na hoja nayo ni chakula. So bora kunapikwa tunakula.
근데 미국에 살았으면서 짜장면 언제 먹어봤대요?
Yaani unakula hadi hizi kwa hoteli? Eh, yote kitu itaangalia. Kuna kitu siwezi nikakula ila sumu na chuma. Manzi akafurahia sana. The guy is very rich but very humble. Aha. Lakini akamuita Choi Kanta. Jamaa akamwangalia akashindwa. Manzi akamuonesha wakati na ambapo tulikuwa upande wa pili pale kwa Airbnb. Nikiwa nimelala, nilisikia sauti nikana kwamba uliniambia unaitwa Choi Kanta. So, jina lako la Korea ni Choi Kanta. Jamaa alismile tu. Yaani kawaida nikikuuliza swali waga unijibu ni kusmile tu. Wewe kula. Tumekuja kukula.
누군데요? 혹시 첫사랑은 아니겠죠?
Michael akamuonesha kwanza kuwaga nikikuona hivi kuna kitu waga unanikumbusha. Nakukumbusha nini? Mamago.
보다 더 진부.
Kai, kwani mamako alikuwa anakaaje? Ndiendaga kuririkana. Sitakagi kukumbuka. Sitakagi kukumbuka. Ndiendaga kuririkana maitũ. Haya.
그래도
Jaming na yeye wamekuja kukula pamoja basi na Wu.
너 정말
Weka muonesha umechiji sana. Sikucheje. Ni Michael. Akiwa jamaa manzi anaweza fanya mwanamke kama ulikuwa mkora. Ukae tu ka mwanamke kazuri. Wewe ujue Michael, I wish tu ungekuwa dem nikupatie Michael siku 3. Usikie venye nasikia huyo jamaa. Karikie nakio. Sasa imagine naye Jimbobe wakiwa na Michael walijibaba hadi saa 5 usiku. Kutoka saa 5 morning. Michael akaamua kumleta Jimbobe hadi manyumbani. Kumbe naye huu alijua tu huenda Jimbobe walienda na Michael. Kwa hivyo chizi anaumwa. Sasa alikuja kuhakikisha. Kwa hivyo anajua mahali huanga anakaa kupaka gari. Anaona Jimbobe akienda nyumbani. Kila time akikuja anadai leo hii nikikaona nitakaambia ninakapenda sana. Lakini Kutamka yale maneno kwake huu hawezangi. Amenunuliwa handi doli kubwa tena zaidi manze, huku anatazama akajua, ui, kwani huyu jamaa mademu wote mtaa watakuwa wake. Jaming amechizika na yeye. Huyu naye ni Jimbo be mwenye na basi napenda. Kanaonekana kako na raha kakiwa na Michael. Who is this Michael? Kwani Michael ni nani? Asi? Mudukari wewe. Lakini huu ni wale watu wa kuumwa kabisa. Kai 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 kai. Aga niguthi handũ mie na ndikarore. Ah. Hi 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 hi. Hai. Ah. Mm. Hai. Huyu jamaa. Ah. Haya, asante sana. Mazi wetu naye baada ya kununuliwa ile doli anaita Mr. Kanta.
강타군.
Choi Kanta.
강타군.
Wewe nitakuwa nikikuita Kanta.
마이클 킹에 대해서 어떻게 생각해?
Unafikiriaje kuhusu Michael King?
그 사람
So jamaa anaweza kuwa mfiti, ni jamaa mwenye mimi siutakagi kudate, lakini huyo jamaa akiniambia ni aje Jimbo be, unanitaka? Nitamwambia oh yes, nakutaka. Yes, aya nampenda. Haka nako kanampenda Michael, lakini sasa akajipata kwa mapenzi naye muumu. Goi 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 goi. Ma. Hii hiyo kitu inampatia stress kabisa, roho yake inaumwa kabisa kabisa, mtazamaji. Ai. Ah, manigwetha ndumia na ndikarore madikurora ndamia. Ai ai ai, nitatafuta mahali nikuni. Ah, huyu jamaa kwani yeye ni nani? Wa! Nasema nitolewe hapa kama kaumane. Huh? Na ndamwira atĩrĩ to mũtiranjigua rĩrĩa minister agũkĩra na ngoma ciake ũkuona thĩna. Piona yana muonesha namna gani babako anashughulika. Minister hapatikani, arathire ku? Sasa anakosekana wakati na baba kumbe nimewekwa ndani. Ah ah, babako anajaribu kadri ya uwezo wake kuweza kuongea kumbe na Attorney General, kuongea na polisi. Mtikiara kishe. Unajua hapa ni upande wa pili kwa cell. Ndakwira kuranunga mundu arathugumira bucket, ukamira bucket. Na chakula hakuna ya kutosha. Na nĩ ũrĩa nyendete kũrĩa. Na kwanza wewe nikuulize, wewe ndio roho wa babangu umeshindwa na wanapolisi wawili. Mwende muharakishe. Sitaki kulala huku tena. Kumbe Badi aliwekwa ndani, mtazamaji. Sasa ni ngoje kesi yake. Lakini Vivian naye anajua kukacheza. Hii familia inachezewa, hawana habari kiwaracho kikuoni mwao. Sasa Vivian alikuja hadi upande wa pili kwa kituo cha wanapolisi, ati amekuja kuona mtu wake. Although waga anaboeka na anaumwa, lakini lazima waoneshe kabisa kabisa wako pamoja. Kai, yani tuseme kwa watu wote, kwa familia yetu, kwa familia ya kina baba, kwa familia ya mother in law, wewe tu ndio umekuja kuniona. Ndio my dear. Manzina naboeka sana, sijui nitafanyaje hadi skuli maki nimekumiss. Kai, ukweli imagine sister yangu hajakuja kuniona, babangu hajakuja kuniona, wewe tu ndio my dear umekuja kuniona. Aki, kwa wanawake wote hii dunia wewe ndio tu mwanamke. Wewe kui. Jamaa nadhani anapendwa lakini cheki bado ni man called the God. Sehemu ni ya ana mtazamaji kawaida, basi nyuma ya mic ni wako Jack DJ Jack kijana legendary hatari. Kwa makosa ya kujaribu kuweza kuongea na chairman. Yes, minister amedai Badi ababwe, lakini kwa makosa ya kujaribu kuongea na chairman kuna barua ikaletwa. Barua imetoka wapi? Kwake Michael. Neroa minister hajui ni nani anafanya vile, kisha akapokea simu kaonyesha, hello minister, hapo kuna kitu nimeandika barua.
원고가
Unamaanisha nini hiyo barua? Nataka wakati na baba kubwa utaenda upande wa pili kwa press conference, manake uko na press conference na wanahabari, uweze kuisoma exactly venye na ambavyo nimeandika hiyo speech, uweze kuisoma hapo kesho ukienda kwa wanahabari, na usome kutoka juu hadi chini. Minister kadai sasa unanilazimisha nifanye hivi na already kumbe kabadini nilisema babwe. Kaonyesha hiyo makosa unalipia kujaribu kuongea na chairman. Na hii Imeandikwa kutokana na kesi ya miaka 25 iliyoweza kupita. Uisome vizuri, la sivyo minister, utakuwa maiti. Koi, kama mtu arenda atia? Sasa huyo mtu maniki aranjũria na mimi ni minister. Sasa minister alikuja kwake General Hwang Dal-su na vile vile akakuja kwake ukilipenda basi chairman, akadai mimi itabidi nifanye exactly venye huyu mtu ananiambia. Huyo mtu anajua ni kinyapa, huyo mtu anajua ni kimeza mate, huyo mtu anajua ni king'orota, hakuna kitu ajui. Na huyo mtu ni mnoma, anaitwa Choi Kanta, ni mtoto wake Choi Hae-ryong. Ate
그놈이 어떤 말이야?
kwani huyo mtoto aliishi? Si tuliua kila mtu. Taborore marũa marĩa andĩkĩte haha, we angalia ile barua ameandika. Eh? Ameniambia nisome hii kesho wakati wa conference na wanahabari. Kumbe barua imeandikwa namna gani? Mimi minister, tukiwa na General Hwang Dal-su, Chairman Kang Tae-ho, Chairman Jong, tuliua familia yake Choi Hae-ryong 25 years ago, tukatekeleza familia mzima ndio tuweze
아니야.
kupata mali ya madawa za kulevya. Mi naona nikisoma hii kitu juu sasa nisipofanya hivi ataniua. Atusome nini? Usome hivyo unitaje kesho. Huko kikate wazee, unajua nyinyi ni mabeshte wangu, lakini sasa nimekaliwa na huyu mtu. No! Hii kusoma ni kutumaliza. Kuna kitu kama hiyo itafanyika. Huwezi ukasoma, unamuogopa nini? Hujui mimi ni general. Mimi ni General Hwang Dal-su. Nikiita wanajeshi atajua ajui. Hai. Kĩrimũ gĩkĩ ũngĩhĩtia ũthiĩ ũthome nyamũ ĩno. Unajua kwa hiyo nafasi ni sisi tulikuweka. Baada ya kuuza madawa za kulevya, sisi tukatoa pesa zetu ndio uweze kufanya kampeni uingie kwa siasa. Alafu unataka kwenda kutuandika. Rĩu athuri ngwĩka atĩa? Kuonesha usijali, tutakuwekea ulinzi,
이렇게 숨어 있
tutakulinda. Mimi ni general, bado niko na say. Nikiitisha wanajeshi watamwagika huku.
봐줄 테니까.
So usijali, tutakulinda. Mwaka inyuĩ mũtiramenya ũrĩa mũrauga. Huyo mtu ako kila mahali. Tiga kũmaka. Ndũkanamakio nĩ mai ũtonete mũmĩi. Sijali. Kanamakio nĩ hĩ ũtonete njogu. Mngekuwa kwa hii situation mngejua venye na ambavyo nasema. Na kesho usiende kusoma hiyo kitu. General Hwang Dal-su alimuita kijana yake, kamuonesha sasa hii kesi yake Peter Pan imezidi, na Peter Pan huenda ndio Choi Kanta mwanawe Choi Hae-ryong. Kumbe kuja kumuonesha vile kijana alimuonesha, najua
최룡의 아이가
Choi Hae-ryong son is alive.
최강타.
Choi Kanta na bado ndio nani? Unamjua? Ndio.
놈이 피터팬을 사주한 것 같습니다.
Bado ndio Peter Pan. Peter Pan ndio baba. The most dangerous terrorist, international terrorist mwenye na basi anatafutwa na wana CIA, mwenye na babasi ajulikane sura, mwenye na babasi ni hatari sana, mwenye na babasi anakuwa na kikosi, ni assassin, ni kila kitu. Anaitwa Peter Pan. Na nimekuja kuchunguza nikaona kumbe Peter Pan ni mwana Korea, manake Peter Pan ndio Choi Kanta, mwanawe Choi Hae-ryong mwenye mliua 25 years ago. Sasa hii ni noma. Asante. Kumbe minister baada ya kuweza kumake sure kwamba Nakwete amepatiwa ile barua atasoma pale kwa conference, alikuja kujificha hospitalini. Sasa hatajulikana huyu ni Vivian, amejifanya nurse. Minister amejificha hospitalini. Kama huko eh. Kuna mtu, unajua mtu anaweza akatafuta kila mahali kwa neighbor, kwa kazini yangu, kwa shosho yetu, kwa tata waka wangu wale. Lakini hakuna mtu anaweza jua niko hospitalini. Haya, kamejificha hospitalini na anajifanya mgonjwa. Kumbe kuangalia hii sura ya nurse akakumbuka. Makai, we, nyinyi ndio mlinikidnap mara ya kwanza, wacha nipige nifinye alarm. Kwenda kufinya alarm. Amewekwa dawa ya kufanya ahisi uchungu proper. Hakuna kitu anaweza akafanya, akuwe paralyzed, lakini uchungu unamwingia vizuri sana. Ha. Hilo ni ruo. Akaonyesha tutakuduka ingine ukicheza. Tulikupatia barua tukakupatia warning. Hakuna kuongea na wahalifu wenzako. Ni hiyo barua wasikie ikiwa surprise pale kwa wanahabari. Ngoja sasa mdosa kuje akuoneshe chenye kitatendeka ukikataa kufanya exactly venye nakuambia. Umetuzoea minister.
경고를 했는데도 친구를 만났더군.
그 친구들 말대로 할 텐가? 아니면
친애하는 내빈 여러분, 법무부 장관 이형섭입니다.
Alright, barua imeandikwa hivi.
25년 전 제
25 years ago nataka kuconfess crime na basi tukafanya.
년 전 저는 사람
Mimi mwenyewe tukishirikiana na wengine watatu tuliweza kumanda familia innocent. Kisha hiyo kesi tukaigeuza ya kwamba na kuti yule mwanapolisi aliyekuwa watambulikana kwa jina Choi Hailong alikuanga kumbe dirty cop. Warega rithathi ya mutwe totho. Nasikia ni hilo usikize how crime partners were yours, ama unisikize. Sipofanya hivyo kesho utadedi. Barua ndio hiyo. Hiyo ingine tuliwaachia. Tumekuletea ingine minister na tutile ndolimu ni kesho. Gukua akiabugo kukuva. Hawa watu wanajificha hadi hospitalini wanakuja. Sasa hata nikijificha kwa kaburi watakuja tu. Siku ya wanahabari basi ikafika. We kumbuka already alikuwa ameguzia Chairman Jong, ndo huyu Jong Yong. Kwa hivyo amekuja kuhudhuria ile conference asikie hotuba ya minister ni gani. Alright. Chairman ndio huyu na kikosi chake manzi. Kumbe naye minister na ulinzi hadi na wanasiasa. Lakini mawazo yake anashindwa afanye nini wala atende nini. Akisaliti mabeshte wake watamuua. Akikataa kufanya venye ambavyo basi Peter Pen anamuonesha atauawa. Sasa amechanganyikiwa, ajui afanye nini wala atende nini. Kumbuka ni Minister wa Justice tena kuja kusoma hotuba ati ya kwamba na kweli basi 25 years ago alifanya makosa akaua familia ya watu. Hiyo ni kitu yenye basi hawezi akataka kusema. General Juan Daso Kumta, minister ndio huyu, ikafika ni wakati wake wa kuongea. Ndio huyu kwani amehang. Wanangoja wasikie. Minister ameitwa upande wa pili pale aongee. Anameza tu mate kubwa kubwa kutu. Nikiwa arameria mata maingĩ ũguo. Anameza mate mingi kutu. Yaani hadi watu wanasikia, wewe ndio uongee. Mate anameza kubwa kubwa kutu. He kutu. Nĩ ndĩrameria mata maingĩ we. He hajui aseme nini. Cheki kutetemeka. Anatetemeka. Wewe. Kisha akaamuka sasa kwenda pale kutoa hotuba yake.
안녕하십니까.
Habari ya wananchi.
저
Mimi naitwa Minister Justice Lee.
이영석입니다.
Haya, kujitambulisha tu watu wanampigia makofi manake wanamheshimu. Wanajua ni mzee wa heshima. Lakini kwanza anaangalia kana kwamba kumbe kuna mtu anakaa Peter Pan hapa. Anaona wote wanakaa kuokoka. Kuangalia nyuma akaona wahalifu wenzake. Kakumbuka baada hospitalini. Usipofanya vile lidhe ya kichwa. Tadho. Kutu mate ingine. Meza mate kubwa kubwa. Takriban na meza ulimi. Hi, hata mwana siweza kashindwa nike wa umekasta chu minister, kwani hauna hotuba ya kusema? Ongea, usiogope, usigue. Kwanza naangalia angalia. Jeno naye anaguaya. Jaribu kutamka tu mabaya tuonane na wewe. Eni. Akadai mimi minister Lee, Minister of Justice. Ana wameanza kumeza mate kubwa kubwa. Hii siku ya leo nataka kusema mimi kama Minister of Justice nimeresign. What? Kayo ni atonina ine ngui. Yaani unaweza sema hivyo? Wewe ndio wako unafunika makosa yenye na wako tunafanya, alafu kumbe unakuja kusema umeresign. Nukari dogo muthia mundu. Minister, uko sure venye umesema? Ah, wacha ali ni resign. Wacha nikae hivyo. Nipeleke nyumbani. Ni escort hiyo hali kuresign. General Juan Dalso wakiwa na Mr. Jong wakashindwa ino kali ngoma. Kijana wangu ako upande wa pili gerezani na huyu ndio uwaga anatuokolea. Tukifanya makosa anatufunika. Pesa zetu tulitumia mingi kuweza kumweka kwa siasa, ndio tukifanya biashara chafu chafu yeye mwenyewe anafunika. Sasa Bujiga amekuja kuresign. Sasa una habari na wanamuuliza minister, kwa nini uka resign? Haya mambo ulipanga lini ya kuresign? Hapo imotika acha kuniambia. Oh yeah. Chonete thina ngeri na guciarwo. Ulizeni hata muturi wa matunda. Ulizeni muturi wa matunda. Oh yeah. Hata waambia ni muturi wa matunda. Najua mimi nimeona taabu na juta kushaliwa. Watu walichanganyikiwa kwa nini minister aseme vile.
어쩔 수 없었어.
Minister kuulizwa na Wu alidai sikuwa na choice.
Huyo mtu ako everywhere. Hata nikimeza mate nilikuwa nasikia kama anaikamata. Unamjua? Kadai simjui. Ulimuona sura? Sikumuona, lakini alikuwa amekuja hospitalini. Anaongeaje? Rĩu kũnjĩra ũrĩa mũndũ aragia gũkũtarĩria atĩa we nawe mũthigari? Eh? Kone usijali, lazima tutakamkamata. Wakati huo huo simu ikapigwa. Kumbe Peter Pen alikuwa anatazama kila kitu. Wakadai wacha niongee na yeye.
여보세요.
Halo.
잘하시는군.
Wakaonyeshwa, naona unamlinda vizuri sana minister.
해줄 필요가 있나?
Unalinda huyo madara. Wewe Choi Kanta, nishajua wewe ndio Peter Pen. Akaonyeshwa kujua mimi ndio Peter Pen. Haina shida. Hebu rudishia huyo minister simu. Ndo nafaa kuongea na yeye. Haya. Minister akapatiwa simu akaonyeshwa, minister hii uduite kihi. Kai si hivyo, sio hivyo mtu mzuri. Nakuambia uende usome hotuba ya venye na ambavyo mlifanya. Unaenda kudesign. Umeniignore. Kai tio guo. Mpaka huyu mtu we harakisheni mnipeleke mahali salama, huyu mtu huenda atako kwa hii gari. We dereva, ama ni wewe? Kai oye, amejua niko hadi wapi. Kumbe naye Michael ameamua kumuonesha minister, hakuna mahali unaweza ukaenda, huwezi ukajificha, hauwezi ukaenda popote, popote utakuwa nitakuwa. Kwa hivyo alikuja upande wa pili akajiseti. Minister ni wakati anapelekwa nyumbani huku akiwa amewekwa ulinzi na wana CIS, lakini Michael hataki kutabua, anataka kumpa onyo. Nimekuonesha ufanye exactly venye ambavyo nataka, unakuja kutwist maneno. Minister hauna bahati, minister hauna bahati. Sasa alimulikwa kwa upande wa pili kwa moti. Ulinzi umewekwa top tight ukilipenda basi na wana CIS, lakini wana CIS hawawezi wakazuia Michael aweze kufanya chenye ambacho kubwa sasa hivi yeye mwenyewe anakitaka. We, asante sana. Michael Caine ako seti, anamumulika, anamuona vizuri tena zaidi. Kisha minister akiwa upande wa pili pale kwa muti alishtukia ridhi kapita ikagoka inchi kadha kutoka mahali na ambapo kichwa alikuwa ameweka kichwa. Maka kiu ni kioko kia hitio, hiyo ni kichwa mundu ni akunjuraga. Hayayayaya, kiu ni kioko huyu mundu ni kunjuraga aranjuraga riu. Kai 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 oi, mundu ni kunjuraga aranjuraga. Kumbe sasa wana CIS waliweza kuelewa ile building assassin aliko, wakajua sasa hakuna lingine leo hii, lazima Peter Pen aweze kumake sure kwamba na kwenda basi na babo wana CIS. Naye minister hataki kusikia wini death kumira, nimejikojolea haki ya Mungu, nimekujikojolea. Tafadhali tafadhali, niliteni, sitaki kukufa leo, hata kama nikukufa wewe sitaki kukufa leo, haki hata nimejikojolea. Lakini huwa kama itabidi uweze kupelekwa manyumbani. Manyumbani kuna ulinzi hata kwa sababu babangu alikuwa kama mwanajeshi, na mimi nihakikishe
사수해.
Ala, na mimi nihakikishe huyu mtu tumembamba usiku wa leo ama siku ya leo, panda kwa ile building fast fast, wana CIS huku wakiamini kabisa kabisa rudi hii kana kwamba huyu ni Peter Pen, kuna bado na babu anaenda, lakini kumbe Michael alikuwa amejipanga, najua namna gani ruti ya getaway, hata mkikaa mkiwa gapi already. Kumbe kabla nifike hapa hesabu nilikuwa nimeifanya proper. Kwa hivyo wana CIS chenye mnafanya ni kupoteza muda na wakati wenyu. Asante sana Mr. Wu kufika yorea yorea yorea. Ah, anaingia wapi? Kwa hii building. Hii building ifungwe gate zote, dirisha zote, milango yote.
여권과 통하는
Huyo mtu lazima tumbabe siku ya leo. Asante. Right. Wana CIS leo hii wamemuona Michael King vizuri tena zaidi, lakini kumbuka wanatabua Peter Pen ama Choi Kan, ama Mr. Kanta hawajui kana kwamba kumbe Michael King ndiye Peter Pen bado. Olala, kumbuka basi mtazamaji, bado tuko.